Nikukaribisheni katika kamandi ya Kaskazini, nikwambieni karibu katika kambi ya Kibwengo, kambi ambayo imepokea uchumi wa bluu kwa vitendo.
Leo ni siku ya Dr. Mwinyi. Hizi shamra shamra zote tunasherehekea kiongozi wetu mpendwa, Rais wa Zanzibar, kutimiza miaka 2 katika uongozi wake. Sisi kama jeshi kubwa ambalo limekabidhiwa ulinzi wa bahari ya visiwa hivi viwili vya Unguja na Pemba, hapana budi tufanye kitu, kwa sababu sisi maji haya wanasema na maji yao, KMKM na maji yao. Kwa hiyo hapana budi maji haya tuwatendee haki kwa kuyafanyia vitu mbalimbali ambavyo vitaleta tija na kubadilisha uchumi wa visiwa hivi vya Unguja na Pemba.
Kwa juhudi kubwa za mkuu wetu wa kikosi cha KMKM Afande Komodoo Azani Hassan Msigiri, kambi ya KMKM Kibwengo imeanzisha mradi wa ufugaji wa majongoo bahari, ambapo mradi huu umeanzishwa rasmi kuanzia tarehe 15 mwezi wa 11 2021 kwa lengo la kuhakikisha kikosi cha KMKM kinafikia lengo lake la kujitegemea kwa kuanzisha miradi mbalimbali ya maendeleo na kiuchumi, sambamba na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mradi huu kikosi kimeweza kujenga mashamba 10 ya majongoo bahari, yani sea cucumbers, yenye ukubwa wa mita 60 kwa 40, ambapo mradi huu ulitekelezwa kwa kushauriana na kushirikiana kwa karibu na wenzetu wa Wizara ya Uchumi wa Bluu kupitia kitengo cha kutotolea vifaranga vya mazao ya bahari, yani Marine Hatchery Center kilichopo Mkuruma.
Lakini nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kukipongeza kikosi cha KMKM kwa kazi ambazo mnazifanya. Katika hili naomba nisiwe mwanasiasa, niende kwenye fact, kwenye uhalisia. KMKM mnafanya kazi kubwa sana. Na Komodoo ndio hapa nitaka kuuliza kikosi cha wanamaji au KMKM? Nasema hivi kwa sababu tumekwenda beyond kile ambacho tulipewa. Kwa lugha nyingine, KMKM mmejiongeza. Tulitaraji labda muwe tu walinzi wa visiwa hivi, lakini kwa haya ambayo mnayafanya, niseme ni kikosi cha kuigwa, ni kikosi cha kupigiwa mfano. Yapo mambo ambayo nimeyasikia, na bila shaka sikuyasikia tu, lakini yapo kwa uhalisia wake. Na mimi nikubaliane na slogan ya KMKM, uchumi wa bluu unaanzia KMKM. Nadhani slogan hii ina maana kwamba kikosi cha KMKM kimeupokea uchumi wa bluu kwa mikono miwili. Kikosi cha KMKM kimepokea sera ya uchumi wa bluu na kinatekeleza sera ya uchumi wa bluu.
Kamilisha POP, wakamilisha POP kama afande Kongo.
Riziki Pembe Juma, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Wazee, Wanawake na Watoto, Afande Mkuu wa KMKM Komodoo Azana Hassan Msingiri, wageni waalikwa, makamanda, masenior officers, assalamu alaikum. Nafasi yangu ni ndogo, ni kumkaribisha director kutoka Puma Vision ili aje aongee machache. I'd like to say, Dr. Frank, you are welcome here to say something for the guests. You are welcome.
Karibu, welcome, Minister and Commodore. My colleagues and I, we are very happy to be here to greet you. We are pleased that you are talking the opportunity to get to know And appreciate our work here at KMKM. We are back after 6 months and after a successful work with your patients. We are here in May, and now then we opened the first eye camp in May, 6 months ago. We saw the great need for health with eye examinations and eye surgeries, special cataract operations.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ikiwa dhamira kuu ya uanzishwaji wa huduma za afya ndani ya KMKM kwa wakati huo ni kutibu wapiganaji wake pekee, ila kufuatia uhitaji mkubwa wa wananchi wa Zanzibar kukitumia kituo chetu hicho, kikosi kililazimika kutoa huduma kwa wananchi wote na kuboresha huduma hizo kwa kujenga majengo ya kisasa na kuajiri wataalamu mbalimbali wa afya kwa awamu tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikosi cha KMKM kimeendelea kuimarisha huduma za matibabu kwa vipindi tofauti, ikiwemo suala la kuboresha majengo yaliyopo na kuanzisha ujenzi mpya pamoja na kuingiza vifaa tiba kuanzia mwezi Aprili mwaka 2021. Maendeleo makubwa ya hospitali yetu ambayo yamewashawishi wananchi wengi kuja kufuata huduma za afya katika hospitali hii yamepatikana ndani ya uongozi wa awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kupitia mkuu wetu wa KMKM Afande Komodo Azana Hassan Msingiri kwa kufanyika yafuatayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuorodhesha yale mambo yaliyofanyika ndani ya uongozi wa awamu ya 8 ikiwa ni kielelezo cha mafanikio ya hospitali yetu katika uongozi huu. La kwanza, kuanzishwa kwa huduma ya echo na ECG, yani vipimo maalum kwa ajili ya huduma ya moyo, kuanzishwa kliniki maalum ya wagonjwa wa moyo, kufungua chumba cha upasuaji wa kina mama wajawazito, yani maternity theater, kuboresha huduma katika vitengo mbalimbali kwa kununua vifaa tiba, yani vitengo vya maabara, dento na sehemu nyingine, kutengeneza na kuanzisha huduma za VIP pamoja na VVIP kwa wagonjwa mashuhuri wanaofika hospitalini kwetu, kuanzishwa kwa kitengo cha mazoezi yani physiotherapy clinic, lakini pia kuanzisha huduma bure kwa wapiganaji wake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa leo ni siku sio siku yangu ya kutoa hotuba, naomba kuchukua nafasi hii adhimu kukukaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi ili uongee na hadhara hii pamoja na kuzindua kambi yetu ya matibabu ya macho na uchangiaji wa damu na masuala mazima ya ufunguzi wa VVIP ward. Kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya yote ni kuombe kitu kimoja tu nilikuwa nimekiacha, kwamba tunahitaji kuendelezwa. Tunahitaji Mheshimiwa mgeni rasmi kuendelezwa. Hapa tulipo bado tunahitaji kuendelezwa. Nguvu nyingi zinatumika kuona mabadiliko mbalimbali yanafanyika, lakini pia tunahitaji kuendelezwa na serikali yetu, kwa sababu Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu mpendwa wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kamanda mkuu idara maalum, ni mtu msikivu, ni mtu msikivu, ni mtu msikivu. Naamini kwamba kutuendeleza kwetu sisi kupitia watendaji wake ni kitu rahisi. Tunaomba tuendelezwe upande wa baharini, kwa sababu ndio kwenye majukumu yetu mama, na tunaomba tuendeleze upande wa hospitali yetu, ndiko tunakotoa huduma na kuwahudumia wananchi wa Zanzibar kwa kupata matibabu yaliyokuwa na utulivu na yenye uadilifu mkubwa. Na baharini kule ndiko tunakotumia kuwaokoa wapiga kura wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ni vyema kupata huduma. Mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, lakini hakuna nyongeza mbaya.
Miaka miwili ya uongozi wake, basi nami naomba kuungana nanyi kwamba taasisi ya Maisha Bora itaendelea kwa karibu na hospitali ya KMKM kwa kutoa misaada ya hali na mali kwa dhamira ya kuimarisha utoaji wa huduma za matibabu kwa wananchi wake. Kabla sijamaliza, naomba hapa niseme kwamba mlieleza changamoto zenu sambamba na maombi ambayo mmeyatoa. Wanasema kwa leo sina nafasi ya moja kwa moja kuyajibu, lakini niombe kusema kwamba salamu zenu, maombi yenu, basi yote haya nimeyachukua na nitaomba niafikishe moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye nina hakika na ninaamini na namwamini kwa zaidi ya 100% Kwa mapenzi yake makubwa kikosi hiki cha KMKM, basi hatusita kuwasaidia katika kuona changamoto hizi zote zinapatiwa ufumbuzi zaidi.
Sijui kama kweli au vipi, lakini mkuu wa KMKM ndo anaendesha boti ya Diver 1. Makofi kwake. Mkuu wa KMKM anaendesha boti ya Diver 1. Hizi ndizo ofisi za mkuu wa KMKM Afande Komodoo Azana Hassan Msingiri. Sasa anashusha mabaharia wake pale kwa katika kilele hichi cha shamra shamra za miaka 2 ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Sasa mkuu wa KMKM anaingia.
Alotaka kwenda ndo amwambie yule nini cha kufanya. Kama zamu yako haijafika tulia kimya. Sababu unasema usha chini mwingine pandisha juu, mnakuwa mnamchanganya. Abale, angalia mkono wako uko sawa. Abali ido nimeka hivi weka sawa mkono. Yule bado angalie bango, anaangalia watu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sherehe hizi ambazo zimelenga kuonyesha mafanikio ya serikali ya awamu ya 8 zilianza tarehe 31 mwezi wa 10 2022 katika shamba la Matango Bahari KMKM Kibwengo na kuendelea tarehe 1 mwezi wa 11 2022 hospitali ya KMKM Kibweni kwa uzinduzi wa kambi ya matibabu ya macho kwa mashirikiano baina ya madaktari wa KMKM na madaktari bingwa kutoka nchini Ujerumani, na uzinduzi wa VVIP ward na uchangiaji wa damu salama, ambapo leo ni kilele chake hapa tulipo tarehe 2. Siku ya tarehe 2, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kikosi cha KMKM, siku ya tarehe 2 mwezi wa 11 kwa kikosi cha KMKM ni siku pekee, ni siku inayoheshimika sana kwa sababu ndiyo iliyomsimika rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hapana budi siku hii hatuwezi tukaiacha ipite hivi hivi. KMKM oye! Siku hii mheshimiwa, hatuwezi kuiacha ipite hivi hivi. Lazima tufanye kitu kuonesha kwamba ni siku ambayo kamanda mkuu wa idara maalum SMZ ndio siku aliyokabidhiwa visiwa hivi. Kwa hiyo na sisi tunaiheshimu na tunaizingatia kwa umakini mkubwa sana. Hii hali ni endelevu kwa kipindi chote. KMKM itaendelea kusimamia siku ya tarehe 2 mwezi wa 11 kwa wakati wowote ule, lazima KMKM ifanye kitu.
Uchumi wa bluu, uchumi wa bluu. Komodo Azani Msingiri, Komodo Azani Mshingiri. Kwanza kabisa nachukua fursa hii ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima wa sote kukutana hapa mchana huu au asubuhi hii katika kusherehekea miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wetu tangu kuapishwa, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Lakini mbili, sote kabisa tunamshukuru Komodo Hassan Mshingiri kwa kuandaa na kuona umuhimu wa kuandaa shughuli hii ya kumpongeza na kumshukuru Rais wa Zanzibar kwa kuapishwa kwake, lakini sio kwa kuapishwa kwake, kwa kuwaletea maendeleo mema wananchi wa Zanzibar kama alivyoahidi pale alipoapishwa na katika spichi zake mbalimbali. Ndugu Komodo Hassan Mshingiri na wapiganaji wote mliofika hapa, kwa kweli kitendo hichi cha leo tarehe 2 mwezi wa 11 ulichokifanya Komodo Hassan Mshingiri wengi hawajui, lakini mie mwanasiasa ninajua huu ni ubunifu. Ni ubunifu mzuri, ubunifu ambao umekuja kufanya kwa Kiingereza tunaita demonstration ya kuonesha jinsi gani rais aliahidi katika kuwaletea maendeleo wananchi, na leo umeona hapa, tumeona kuna michezo mbalimbali utaionyesha, lakini mengine unayofanya katika idara yako ya KMKM kwamba lazima vikosi hivi viache kuwa vikosi tegemezi, vikosi hivi lazima vizalishe mali kwa maendeleo yao kama kikosi, lakini kwa na maendeleo ya nchi na wananchi kwa jumla. Hilo ndilo agizo la Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi pale ulipoapishwa Ikulu na walipoapishwa wakuu wa vikosi wote. Lakini tunakushukuru sana Komodo Hassan Mshingiri kwa kuwa mstari wa mbele katika kutekeleza maagizo yale. Komodo Hassan Mshingiri si siri wala hatukusifu na kukusifia, si wanasiasa. Tarehe 28 tulikabidhiwa nchi, tulikuwa watu 50 na rais wetu alikuwa ni wa kwanza. Tulikabidhiwa nchi hii kupitia majimbo ya uwakilishi, watu 50 na rais alikuwa nambari 1. Tumekabidhiwa nchi hii kuhakikisha kwamba tunawaletea maendeleo wananchi kama tulivyoahidi na kuitangaza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutaleta maendeleo katika sekta mbalimbali ikiwemo uvuvi, uchumi wa bluu ambao umeuanza weye Komodo Hassan Mshingiri.